Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ila yawmiddin. Wa ba'd. Mheshimiwa DC, nimefurahi sana uzungumzaji wako. Ili mtu asijue ni shekhe, ni sharti aelezwe. Mbunge, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Singida, Mheshimiwa mwenyekiti wa Halmashauri Kuu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Mheshimiwa Shekhe Ali Ngeruko, mjumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Shekhe Musa, katibu wa Mufti na naibu katibu wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Sharifu Mu'taman bin Muhammad bin Said Albid, Waheshimiwa mashekhe wote mliohudhuria na mashekhe wa wilaya, mashekhe wa mkoa, bila kumsahau shekhe wa mkoa jirani Shekhe Mustafa, viongozi wote wa baraza, viongozi wa serikali, vyombo vya usalama, vyombo vya habari, kina baba na kina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi langu kwanza ni kuwapongeza kwamba kumbe mmenielewa vizuri Ikungi na Singida kwa ujumla juu ya ile slogan yetu tunayoizungumza kwamba jitambue, badilika, wacha mazoea, na yale mahimizo yetu ya mara kwa mara juu ya masuala ya maendeleo katika Uislamu. Nimesikiliza maelezo ya Mheshimiwa DC, nimesikiliza maelezo ya Mheshimiwa mbunge wetu, yamenitosheleza kwamba hapa watu wameshaelewa, na watu wakishaelewa hawaelezwi tena, wanaachiwa wafanye kazi. Kwa hiyo endeleeni kufanya kazi juu ya masuala ya maendeleo, na tuwe na nia hiyo hiyo, niyatul mu'min khairun min amali. Endeleeni na msimamo huo ili tuweze kuiokoa jamii, kwa sababu zahanati itakayojengwa si kwa ajili ya Waislamu peke yake, ni kwa ajili ya Watanzania wanaokaa maeneo haya ya mkoa huu wa Singida, sikwambii Ikungi. Kwa hiyo tuendelee na shughuli zetu za maendeleo. Nisisitize tu kwamba Uislamu ni pamoja na maendeleo, sio ibada tu peke yake. Hata hayo ya kuleta maendeleo ni ibada vile vile, kwa sababu katika Uislamu kuna vitu viwili, kuna ibada na ada. Ibada ndio ile inayofanywa na inafungamana sana na nia, na ada ni yale mambo ya mazoea na desturi ambayo yanafanywa bila ya nia, lakini ada ukitia nia inageuka kuwa ibada. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika harakati za kujenga maendeleo katika eneo letu la mkoa wa Singida. Tuendelee na nia hiyo hiyo na juhudi hizo hizo, na changamoto ambazo zimeelezwa. Nimefurahishwa na kwamba uongozi wa serikali pamoja na mheshimiwa mbunge pamoja na shekhe wa mkoa na shekhe wa wilaya pamoja na shekhe wa kata na viongozi wote wa baraza wa Singida mnaliendea vizuri, na sina shaka hili litatanzuka. Hata lile ambalo lishafikishwa kwa mheshimiwa waziri mkuu, mimi ninamwamini sana waziri mkuu, yeye ni mwepesi wa kutanzua mambo ambayo yaliyokuwa mazito. Lakini pamoja na hayo, nitakapokutana naye nitamgusia. Tangu ilipokuwa imezungumzwa kule kwenye eneo, tayari katika kichwa changu nilishapitisha kwamba nitamgusia kumsisitiza mheshimiwa waziri mkuu juu ya eneo lile. Ni kweli kwamba pale ilipo ile nyumba ya National Housing haifanani kuwa imekaa katika eneo lile, haifanani kabisa. Kwa hiyo tutaendelea kumsisitiza na kuomba viongozi wetu wa juu waweze kutusaidia kuhusiana na hali ya kuirudisha ile nyumba kwenye eneo la msikiti. Na insha Allah taala, kwa baraka ya hadhara hii na kwa dua ambazo tutazifanya hapa, ambazo mimi nitatia Fatiha tu, Sharifu Mu'taman bin Said bin Muhammad bin Said Al-Bidh ataendelea kutuombea ili Mwenyezi Mungu atupe baraka na mambo yetu yaweze kukamilika. Na jingine ni kama vile vilivyoelezwa kwamba tuna shughuli Singida mjini zinazohusiana na ule mfuko wa maendeleo unaitwa mfuko wa maendeleo wa Mufti.
Lakini mfuko wa maendeleo wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa ajili ya Waislamu na wananchi kwa ujumla, kwa sababu sisi tuna mfuko wa elimu ambao tunawasomesha vijana. Tunamuuliza katibu wangu hapa, anasema wanafikia 2000 sasa hivi tangu tumeanza kusomesha. Wengine wako chuo kikuu, mwingine kamaliza juzi, hivi ninavyozungumza yuko nyumbani kwangu. Yuko nyumbani kwangu, kaja wamefunga shule pale Morogoro, chuo kikuu cha Morogoro. Yule alikuwa anafundisha kupitia mfuko huo. Alikuwa hana, wazazi wake hawana uwezo, na aliyekuwa akimsaidia bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemchukua, akanifuata, basi mimi nikamuingiza chuo kikuu, amemaliza katika mambo ya uganga. Kwa hiyo yuko nyumbani, nimemwacha binti yule amekaa pale anangojea. Haya, mwana raha tu kuja kunishukuru na kunitembelea kama mzazi wake. Kwa hiyo tumechukua vijana wengi kutoka Kigoma, kutoka wapi. Siku moja mimi mwenyewe nilishangaa, nilikwenda usiku Haramaini, na pana mtoto wangu pale anasoma. Ndio ngoja nipite nimuone. Kisha wakaenda wakaambiwa sio mtoto wako peke yako, kuna watoto wengi hapa. Watu walikuja watoto kama 100 ambao tunawasomesha. Wanavaa tu hijabu na nini na nini. Nikafurahishwa sana hali kama ile. Kwa hiyo hili ni jambo la kubwa. Tunapoambiwa kwamba kuna jambo kama hilo, basi ni juu yenu nyinyi kuhudhuria kwa wingi na kuja kusapoti jambo kama lile. Sisi tumeliasisi, tunatarajia jambo hili litaendelea mpaka siku ya Kiyama ili tuweze kupata maendeleo. Maneno yangu nayarudia ni yale yale kwamba Uislamu una namna mbili. Namna ya kwanza ni hii, namna ya kuijua dini na kuishughulikia dini. Namna ya pili ni maendeleo katika dini kama elimu, uchumi na maendeleo mengine. Kwa mfano zahanati ambayo inataka kujengwa hapa, kwa maelezo yaliyopita kuelezwa hapa na kwa mujibu wa risala iliyosomwa na mheshimiwa hapa, inaonyesha kwamba ni zahanati inayogusa jambo ambalo mimi nalizungumza sana, kwamba itakuwa na pande mbili, kutakuwa na sehemu ya kutibiwa wanaume na kutakuwa na sehemu ambayo watatibiwa wakina mama. Na hii sehemu ya kutibiwa kina mama ndio ambayo mimi naizungumza sana, kwa sababu hospitali yetu yote haijatengeneza utaratibu huo. Kwa hiyo kina mama wanakwenda kutibiwa hali ya kuwa hawastahili kutibiwa na watu fulani fulani hivi, lakini wanalazimika tu, inakuwa inaingia katika milango ya kukubalika kisheria kwa sababu ya dharura, ingia katika mlango wa dharura. Lakini haki ilikuwa tuwe na hospitali ambayo inawahusu kina mama peke yake katika masuala yote, ili kuepukana na shubha mbalimbali ambazo zingeweza kujitokeza. Lakini hayo nani atafanya? Tunaweza kufanya ni sisi, wala si jambo la kulaumu kitu chochote. Hatuwezi kulaumu mtu wala kulaumu serikali wala chochote. Ni sisi ndio takiwa tuyafanye. Kwa kuwa tumezinduka sasa, basi tuendelezeni mambo haya tuweze kufanikisha na tutaweza kuwaokoa watu wote. Wala hiyo zahanati hatatibiwa mwanamke wa Kiislamu peke yake, hata sio kwa Muislamu, akiwa Mkristo, akiwa nani, bila muda kuwa ni mwanadamu. Kuna haki mbili, kuna haki ya Uislamu na kuna haki ya binadamu. Kwa hiyo atatibiwa vile vile. Hata mama mwanamke ambaye anakwenda kutibiwa sio kwa Muislamu atatibiwa vile vile, atapewa haki yake na heshima yake kama mwanamke. Kwa hiyo nimeshukuru sana na nimefurahishwa sana na mambo ambayo mmeyapanga hapa na haya ambayo mnakwenda nayo. Kama nilivyosema kwamba hatuwezi kuzungumza sana kwa sababu tayari nyinyi mmeshajitambua, mmeshabadilika na mmeachana na mazoea. Mwenyezi Mungu ajalie hii maneno haya matatu yagande katika nyoyo zenu, yagande katika damu zenu na yagande katika mifupa yenu kwa ajili ya kuendeleza Uislamu. Mwisho niseme kwamba Mheshimiwa DC alizungumza jinsi ambavyo tumepata msaada watu wa Ikungi kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Amefanya kazi kubwa sana. Nilikuwa nahesabia kila akizungumza nahesabia, tunaona hela nyingi sana ametupa huku Ikungi. Amependelea kweli kweli katika maeneo ya Ikungi huku Singida. Huyu hawezi kuacha hivi hivi. Man atakum ma'rufan fakafi'u fa in lam tajidu ma tukafiuna fad'u lahu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatufundisha, anatupa mwongozo. Mtu anayefanyia wema basi mlipeni, tena mumlipe kile ambacho chatosheleza. Ikiwa hamna cha kumlipa, basi kwenu nyinyi ni kumwombea Mungu. Sasa sisi tunaweza kumlipa rais bwana? Hatuwezi kumlipa rais, lakini sisi tuingie katika upande wa pili wa kumwombea Mungu Tumuombee Mungu. Kwa hiyo tutasoma wal asri moja, Lilafi Quraish moja na kul a'udhu birabbil falaq moja. Hii ni special kwa ajili ya mama kumwombea Mungu yeye na wasaidizi wake wote na serikali anayoiongoza, na nchi ipate baraka, nchi iwe na utuvu, nchi iwe na amani. Kwa baraka hizi sura tatu ambazo wametufundisha mashehe, hazina kafu hizi, lakini ndani yake yako mambo ambayo yanatosheleza. Kwa tukisoma sura hizi tatu, Mwenyezi Mungu atajalia makusudio yetu yote ambayo tumekusudia yaweze kutimia. Na Mwenyezi Mungu amlinde mama yetu na hasadi, amlinde na mabalaa, na ampe ulinzi mkubwa, na amzungushie ukuta wa ulinzi, lakini amfiche na macho ya watu wabaya na wenye dhamiri mbaya kama alivyoficha roho katika mwili. Kwa hiyo na sisi sura hizi tuachie baraka na mambo yetu yaende Ikungi na hapa Singida kwa ujumla. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Sasa tunampa mjukuu wa Mtume ambaye akiwepo mjukuu wa Mtume basi mara nyingi mambo ya dua tuwape watu hawa. Ngoja tutoe kidogo utaratibu, maana sisi mashehe ukishakuomba dua basi Rabbana Rabbana, pana mjukuu wa Mtume shekhe hapa. Umeeleweka eh? Kwa sisi tutamwachia mjukuu wa Mtume atuombee. Nataka kueleza utukufu wa wajukuu wa Mtume ni namna gani. Kwa karibu zaidi katika kuitikiwa dua. Kwa hiyo tumeomba dua, tumesoma sura hizo, lakini dua atatumalizia Sayyid Mu'taman bin Muhammad bin Said al-Biji. Iwe jambo letu liweze kwenda vizuri. Tafadhali Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma inna fi qabdatika haythuma kunna falahidhna bi'aini inayatika haythuma kunna. Allahumma inna fi qabdatika aynama kunna falahidhna bi'aini inayatika aynama kunna.
Tieni nia, tieni nia.
Allahumma inna fi qabdatika haythuma kunna wa aynama kunna falahidhna bi'aini inayatika haythuma kunna wa aynama kunna.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fi wazina ya Maulana hubban fi bijahihi indaka farij anna ma nahnu fi. Ilahi la nasaluka radd alqada bal nasaluka al-lutfa fi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma afina wa tufina wa hafadhna wal muslimin. Allahumma qina wakfina wa iyyahum sharra masa'ibi dunya wad din.
Saibi dunia wa dini.
Allahumma ajjil bifarajika alaina wa ala kaffati almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahrusna bi'ainika allati la tanam واكنفنا بكنفك الذي لا يرام وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك وأنت ثقتنا ورجاؤنا يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا درك الهالكين يا درك الهالكين يا درك الهالكين. اكفنا شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا.
Basi kwa nia zetu inshallah Mwenyezi Mungu atujalie, na Mwenyezi Mungu amjalie Mheshimiwa DC, Mheshimiwa mbunge, Mwenyezi Mungu ape kheri na serikali yote ya Singida na Ikungi, na mashehe zetu wote mliokuja mmepata mambo haya, na kina mama mmefanikiwa dua hii, mambo yenu yote mlionuia Mwenyezi Mungu atatimiza. Wassalamu alaikum warahmatullahi.